Bwana Yesu asifiwe. Basi nitumie nafasi hii tena kukaribisha Baba Askofu kutoka MTBC ulihudumie kanisa kwa neno ambalo Mungu amekupa, na hapa ni nyumbani, ujisikie huru kusema kabisa yale ambayo unatakiwa kuyasema na uyaseme yote, na wala usiogope. Tuko tayari kupokea na tutakusikiliza mpaka utakapomaliza.
Amen, amen. Mungu akubariki sana kwa kuwepo katika ibada hii ya leo, na ninajua kwamba Mungu anaenda kuyahudumia maisha yetu kwa namna nyingine ya tofauti sana. Tuko katika somo ambalo tulilianza siku ya Jumatano nilipoanza kuzungumza kwa habari ya nidhamu ya ufuasi, na tulizungumza sana kwa habari siku ya kwanza kwa habari ya mbeba maono, na ninaomba kama baba yetu alivyosema nisirudie sana haya mambo mengi yako katika YouTube yetu, lakini niseme tu ya kwamba tuliangalia na kuona ya kwamba mjenzi na mmiliki wa kanisa ni Yesu Kristo, na sisi wengine ni wajenzi wasaidizi, na tukaona ya kwamba sisi ni wadogo sana kiasi kwamba kuweza kulimiliki kanisa la Yesu Kristo. Na niseme leo kitu ambacho sikukisema pale mwanzoni ambacho Roho Mtakatifu ananikumbusha. Mara nyingi sana tunapokuwa tunafanya hizi huduma, mtu anakuwa anasema hivi, nitapata nini? Nikishirikiana na Pastor Chavala nitapata kitu gani? Lakini mwisho wa siku nataka niseme jambo hili ya kwamba Pastor hawezi akakulipa, wala Pastor Dickson hawezi akakulipa, ila anayeweza kukulipa wewe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana ukalikumbuka hilo, na tulimtazama sana na nikasema kwa habari ya mbeba maono ya kwamba mbeba maono wakati mwingine anaweza asifananie sana maono ambayo ameyabeba, ili hata yatakapotimia yale maono aliyopewa isije ikasemekana ni yeye. Bwana asifiwe sana. Na tukaangalia na nikawasemesha wabeba maono wengine walioko mahali hapa ya kwamba ili ujiite mbeba maono lazima pawe na ushahidi ya kwamba umeitwa, umeitwa kufanya nini, umeitwa kufanya wapi, umeitwa kufanya lini hicho ulichoitwa, na Mungu siku zote atakupa njia au namna ya kutimiza kile ambacho uliitwa kwacho. Bwana asifiwe sana. Na tukaona jinsi ambavyo Mungu huwa anaweza akamuita mtu kwa jina, lakini Mungu anavyoweza kuiita familia, lakini Mungu anavyoweza kuita kwa jumla. Kwa hiyo anaweza akakuita kwa jina, kwa jumla, au akaiita familia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lakini tukaenda mbali zaidi kwa kuangalia sasa namna ambavyo sisi tunaweza tukashiriki katika maono ambayo mbeba maono amepewa. Na nikasema ya kwamba katika kila maono mtu aliyopewa, tulisoma katika ile kitabu cha Kutoka sura ya 31 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7, ya kwamba Mungu anapompa mbeba maono maono huwa anainua na watu watakaosimama naye katika maono aliyopewa. Bwana asifiwe sana. Na nikasema hivi, kuna watu unapoanza kuwafuata wanakusababisha uanze kutofautishwa. Yaani unaanza kupata thamani, wanakufanya ya kwamba ugeuzwe na kuanza kuwa mtu mkuu, kuwa shujaa. Lakini kuna watu wengine unapoanza kuwafuata wale watu wanakuharibu, wanakuharibu ndani yako. Sasa ni muhimu sana Mungu akusaidie ya kwamba unapopata mtu ambaye ana Mungu ndani yake, unapopata mtu ambaye amebeba kusudi la kimungu ndani yake, basi uhakikishe ya kwamba huyo mtu unamshikilia. Na nikasema ya kwamba utamjuaje mtu ambaye unapasa kumfuata? Kwanza nikasema ni lazima awe ni mtu ambaye anamfuata Kristo. Namba mbili nikasema ni mtu ambaye atakulisha kwa maarifa na ufahamu. Sijui naenda kama naenda haraka tafadhali utanisaidia kuandika. Nikasema lazima awe ni mtu ambaye anamfuata Kristo, lazima ni mtu ambaye anakulisha kwa maarifa na ufahamu. Ni lazima awe mtu ambaye hakuonei hofu ya kukukanya, kukukemea, na hata wakati mwingine inapobidi kukuadhibu. Asiyekuwa na hofu ya kukukanya, kukukemea, na hata wakati mwingine anaweza akakuadhibu.
Lakini ni lazima awe ni mtu ambaye anakukuza na kukukamilisha katika imani yako. Kwa hiyo unapompata mtu wa jinsi hii, huyo ni mtu anastahili kufuatwa. Na unapochagua kumfuata mtu wa jinsi hiyo, wewe unakuwa mfuasi wake. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukimpata mtu wa jinsi hiyo, huyo ni mtu anayestahili kufuatwa. Na ukiangalia leo tuna watu wengi sana ambao wanajiita ni wachungaji. Leo tuna watu wengi ambao wanatamani na kulazimisha wawe mababa. Leo tuna watu wengi sana ambao wanatamani wafuatwe na watu, lakini kwa kuhalisia wao wenyewe hawana ushahidi ndani yao kama wanamfuata Kristo. Hawana ushahidi ndani yao ya kwamba wana maarifa na ufahamu wa kutosha wa kuwalisha watu ambao wanawafuata. Hawana ushahidi ya kwamba wana courage, nguvu ya ndani ya kumuonya mtu, kumkemea mtu, na hata wakati mwingine kumwadibisha, na hasa pale mtu ambaye anawafuata ana hela na anawasapoti kihela, na hasa pale mtu anayewafuata ana elimu na hadhi fulani katika jamii fulani. Pale unapojikuta unawachunga mameneja, unapojikuta unawachunga wafanyabiashara wakubwa, unapojikuta unawachunga watu ambao fungu lao la 10 akikuletea mara moja linatatua matatizo ya mwezi mzima ya kanisa. Pastor, mimi nakumbuka wakati nimeanza huduma pale Moshi, kwa kweli kuna wakati tulikuwa tunapita, lakini kuna wakati mmoja Mungu aliniletea mkurugenzi mmoja wa shirika fulani hivi, akaja akawa mshirika kanisani. Yaani yule mkurugenzi sadaka yake ya fungu la 10 ilikuwa inatatua sehemu kubwa ya matatizo tulionayo pale kanisani kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tulikuwa tunaisubiria ile fungu yake ya 10, maana alikuwa anatulipa kwa cheki, kwa hiyo inakuja. Lakini moja kati ya vitu nilijifunza ya kwamba pamoja na kwamba alikuwa ananiletea sadaka jinsi hiyo, sikuwahi kumwogopa. Yule baba alinifundisha sana, na Mungu alimtumia sana kunifundisha na kuondoa matongotongo mengi. Yule baba alikuwa mnyenyekevu, hakuacha kuniita baba sana. Wakati pamoja na ukurugenzi wake ulikuwa ukiinua simu hivi, atakuja na atakuja akinyenyekea, atakaa chini kama mtoto mwingine yeyote, na utasema naye. Na hata akileta wazo lolote lile, akulazimishi wazo lake ulifanyie kazi, ila badala yake atakuwa analeta wazo la kuchangia. Bwana asifiwe sana. Na kutoka pale Mungu ilinipa nafasi sana ya kujifunza kukaa na watu wakuu, watu ambao naweza nikaonya, na bado nilikuwa naweza kumuonya, bado nilikuwa naweza kumwelekeza, bado ilikuwa watoto wake wakimshinda atakuletea na kwambia nisaidie kuongea na mtoto wangu huyu, kwa sababu alitambua nafasi ya kuwa mfuasi katika nafasi ambayo Mungu amempatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa leo nataka nisogee mbele kidogo. Leo nataka nizungumze mifano ya wafuasi katika Biblia. Mifano ya wafuasi katika Biblia. Lakini kabla hatujafika hapo, naomba ufungue pamoja nami katika kitabu cha Isaya sura ya 32. Isaya sura ya 32. Haleluya. Mungu akubariki sana, na wewe unaweza ukakaa chini ili uweze kujifunza pia. Haleluya. Isaya sura ya 32. Jamani, tumpe Yesu Kristo makofi kwa ajili ya mtumishi huyu wa Mungu. Mungu akubariki sana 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 sana. Asante kwa kutusaidia kuhudumu pamoja katika ibada hii ya leo. Amina. Isaya sura ya 32, tusome ule mstari wa kwanza na wa pili. Mstari wa kwanza na wa pili. Na naomba naposoma mstari huu ukusaidie kuiona thamani ya baba yenu wa kiroho, iwasaidie kuona thamani ya mchungaji wako, ikusaidie kuona thamani ya mtu ambaye unamfuata. Isaya sura ya 32 mstari wa kwanza na wa pili nasema, tazama mfalme atamiliki kwa haki na wakuu watatawala kwa hukumu. Kwa hiyo unapomwona mbeba maono ambaye Mungu amemkweka kwako, mtu ambaye unastahili kumfuata, Biblia inamfananisha na mfalme. Na nilisema sana na pasta na wale wabeba maono wengine walioko mahali hapa ile siku ya kwanza ya pili ya semina, nikasema ni lazima mbeba maono, moja kati ya vitu anavyotakiwa kuwa navyo, awapende watu. Lakini hapa tunaiona sifa ya pili ya muhimu sana ya mbeba maono, lazima amiliki kwa haki. Bwana asifiwe sana. Na haki ni nini? Haki ni nini? Haki ni Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo lazima Mbeba maono awe anamfunua Yesu miongoni mwa watu wanaomfuata. Kwa hiyo anasema hivi, na mfalme atamiliki kwa haki, na wakuu. Wakuu hapa ni nani? Viongozi atakaowainua pamoja naye. Anasema wakuu atakaowainua watatawala kwa hukumu. Hukumu ni nini? Hukumu ni neno. Ukisema katika tafsiri nyingine anasema watatawala kwa sheria, watatawala kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Neno hili wanaitoa wapi? Wanalitoa kwa mbeba maono, lakini wanalitoa katika Biblia. Kwa hiyo huu mstari wa kwanza unamzungumzia mbeba maono na unamzungumzia watu ambao mbeba maono atawainua waweze kusimama au kumsaidia pamoja naye. Kwa hiyo praise team kwa mfano wanaingia hapa, watawala pamoja naye. Mashemasi wanaingia hapa, watawala pamoja naye. Wazee wa kanisa wanaingia hapa pamoja naye. Bwana asifiwe sana. Mstari wa pili anasema hivi, na mwanadamu yule yule mbeba maono atakuwa mahali pa kujificha na upepo. Hii ni sifa nyingine. Unampimaje ya kwamba huyu ni mtu nastahili kumfuata? Mtu ambaye unajificha na upepo. Na nikwambie hapa kuna pepo nyingi, kuna tufani nyingi zinakuja katika maisha yako. Katika kile kitabu ambacho nimekiandika kwa habari ya ndoa, kile kanuni za urafiki, uchumba hadi ndoa, nimezungumza habari ya tufani tatu ambazo kila mtu anakutana nazo katika maisha. Bwana asifiwe sana. Huwa zipo ambazo Mungu ameifanya. Kwa mfano nyumbani pale ni mahali pa kujifunza na tufani hiyo. Kwa mfano tufani ya kukataliwa, rejection. Watu mbalimbali wanapitaga tufani za kukataliwa. Nimezungumza habari ya tufani ya kushindwa. Failure ni sehemu ya maisha. Yaani kukutana na changamoto mbalimbali za kushindwa ni sehemu ya maisha. Sasa hizo ndizo upepo zinazozungumzwa hapa. Huyu mchungaji mbeba maono ambaye Mungu anakuwekea lazima awe ni mtu ambaye tufani ikija unaweza ukaenda kwake ukajificha. Yaani yeye anasimama kujikinga, alafu wewe unasimama nyuma yake. Ina maana upepo wote, matusi yote, dhoruba zote zinamtandika yeye, wewe unakaa tu huko nyuma una enjoy. Kama huyo unayemfuata hawezi akatoa hilo, kama huyo unayemfuata wakati umejikwaa ukaanguka, yeye ndio anakuwa wa kwanza kukushindilia msumari, huyo sio mtu sahihi wa kukufuata. Wakati fulani, wakati nimeanza kuchunga kanisa mwaka 2011, ilitokea wakati fulani binti mmoja akapata ujauzito kanisani. Huyo binti alipopata ujauzito kanisani, watu wengi wakaanza kunijia, mchungaji, tunafanyaje? Tunafanyaje? Nilipoenda nyumbani kwa Mungu kuomba, yani nilipoenda magotini kwa Mungu kuomba, Mungu akaniuliza, kwani wewe ulikuwa wapi wakati anapata ujauzito? Umelisikia hilo swali? Wewe ulikuwa wapi? Wewe ulifanya nini asipate ujauzito? Nikaja nikawaambia washirika, nikaja nikawaambia kina mama, nikaja nikawaambia vijana, ninyi tulikuwa wapi mpaka binti yetu kanisani anapata ujauzito? Nakumbuka nilipokuwa chini ya baba yangu wa kiroho aliyekuwa ananilea, alikuwepo dada mmoja wakati ule alikuwa anasoma, alitokea kwenda kusoma katika nchi ya Kenya. Alipokuwa anasoma kule akampata kaka mmoja, yule kaka akampenda, akamwahidi kwamba atamuoa. Kwa hiyo dada akasoma, akamaliza, akarudi kwetu Tanzania. Siku moja dada yule akarudi Kenya tena kwenda kuchukua cheti. Kwa hiyo akamtaarifu yule kaka, ninakuja kuchukua cheti. Na walikuwa wanapendana, wako katika taratibu na kila namna za kutaka kuoana. Kwa hiyo aliporudi kwenda kuchukua cheti, akafikia hotelini. Alipofikia hotelini, yule kaka akaja kumsalimia. Alipokuja kumsalimia, yule kaka hakuondoka, wakalala katika kile chumba. Na baada ya hapo yule dada akawa mjamzito. Alipokuwa mjamzito mwezi wa kwanza tu akawa amerudi Tanzania. Kwa hiyo akaenda moja kwa moja kwa pasta. Akamwambia pasta, nimekosea. 1 2 3 4 imejitokeza. Na huyu kaka baada ya kugundua dada ni mjamzito akamkataa, akaahirisha swala zima lote la harusi. Kwa dada akaumia sana. Akakimbia kwa mchungaji, akamweleza mchungaji. Mchungaji alikuja Jumapili. Na ile Jumapili, na kumbuka ni kanisa la vijana, kwa hiyo alikuja Jumapili ile, na katikati ya ibada tukielekea mwisho akatusimamisha wanaume wote. Alipotusimamisha wanaume wote, akalieleza kanisa hali nzima iliyojitokeza kwa yule dada, na akatutaka twende tukamuombe msamaha yule dada.
Kwa hiyo sisi wote tuliinuka kama wanaume, tukaenda tukapiga magoti kwa yule dada na kumuomba msamaha. Nataka nikwambie ilileta uponyaji mkubwa wa moyo wa dada yule. Nakumbuka mimi nilikuwa ni miongoni mwa watu ambaye niliamua kuchukua jukumu sasa baada ya hapo la kukaa na yule dada. Kwa hiyo mimi nikawa siku za weekend namtafuta, namwambia alo, uko wapi? Naweza nikamchukua nikamtoa out kama namna ya kuonyesha kwamba tunawajibikia kosa tulilolifanya. Kwa hiyo nikawa natoka naye out, na encourage, namtia moyo. Na yule dada mwisho wa siku alisimama na kuwa very strong sana katika imani. Tunahitaji wachungaji wa jinsi hiyo ambao watasimama ninapokutana na dhoruba, dhoruba za kimaisha, dhoruba katika biashara, dhoruba katika kazi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na mwanadamu atakuwa mahali pa kujificha na upepo na mahali pa kujisitiri na dhoruba, kama mito ya maji mahali pakavu, kama kivuli cha mwamba mkubwa katika nchi yenye uchovu. Kwa hiyo mbeba maono, hii ndio kazi yake. Mchungaji wako huyu uliamua kumfuata kama mfuasi, anafanya kazi hii ya kukusitiri, anakuwa kama maji katika nchi kavu. Yaani wakati umekosa neno la kuendelea mbele, siku zote kumbuka, naweza nikaenda kwa mchungaji na atanipa neno. Yaani wakati nimekata tamaa naweza nikasonga mbele. Ukimpata mtu wa jinsi hiyo, mshikilie. Na mimi naweza nikasema Eagles Chapel, you have that man. Ninyi watu wa hapa Mbeya mmebarikiwa sana, mnaye mtu huyo. Bwana asifiwe sana. Nimemjua kwa zaidi ya miaka, almost miaka 20 sasa. Nimefanya naye huduma, ninamjua, ninayajua kwa sehemu maisha yake. Inawezekana siko katika maisha yake ya kila siku, lakini maisha yake kwa jumla ninaweza nikayasemea. Na jana tulikuwa tumeenda mahali fulani, nikamwambia mmoja kati ya pastors tuliokutana naye, nikamwambia mchungaji, kesho na kesho kutwa watu wanaweza wakanitaja mimi labda huyu mchungaji mwabudu sanamu, Freemason. Maana siku hizi watu wakiona umefanikiwa wanakimbiaga tu kusema huyo Freemason. Nikasema mimi siku ukisikia hiyo sentence waambie wamtafute Chavala. Chavala atakuja kuwaeleza jinsi ambavyo mimi sio Freemason. Kwa sababu wakati mwingine utafuta kujitetea unashinda, lakini huyo kaniona amekuwepo katika kila jambo ambalo tulitaka kulianza. Kwa hiyo mimi naweza nikasema au nikamzungumzia huyu mtu ya kwamba ni moja kati ya watu ambao Mungu anawainulia ambaye ana sifa hizi za Isaya sura ya 32. Sasa tuangalie mifano ya wafuasi. Na muda ukiniruhusu nataka nizungumze labda mifano minne, lakini twende kulingana na vile ambavyo Roho ataturuhusu. Mfano wa kwanza ambao nataka niuzungumze ni ule ambao unapatikana katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Tunazungumza mifano ya wafuasi, na katika mifano hii itatusaidia kujua namna gani mimi kama mfuasi nikae pamoja na mtu ambaye ninamfuata. Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 19 mpaka ule wa 21. Anasema, basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi ya ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake, naye akawaacha ng'ombe aliyokuwa analima nao, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba niende nikambusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakuja na kukufuata, au kisha mimi nitakuja na kuwa mfuasi wake. Akamwambia, enenda urudi, kwani mimi nimekutendea nini? Akarudi akiacha kumfuata, akatoa lile joho, akaitoa lile jozi, ile pea ya ng'ombe aliyokuwa nao akilima, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa tunajifunza habari ya mtu aliyechagua kuwa mfuasi, anaitwa Elisha. Biblia inatuambia Elisha, naweza nikamfananisha na mtu aliyekuwa na kampuni ya kilimo. Maana kwa wakati ule kumkuta mtu mwenye pea 12 za ng'ombe, Yaani pea 12, na maana alikuwa na ng'ombe 24 na kila ng'ombe alikuwa na jembe lake. Labda leo tungesema alikuwa na pawatila 12. Ungeweza kusema hivi. Au alikuwa na matrekta 12. Huyu ni mtu tajiri, ni mtu mwenye uwezo, Ni mtu mwenye hadhi, ni mtu mwenye kazi yake kabisa anayoifanya. Biblia inatuambia Elia alikuwa ameagizwa na Mungu akamuinue huyu msaidizi wake, mtu ambaye atachukua maono baada yake. Elia akaja akapita akamrushia joo. Alipomrushia joo, jamaa akajua sasa nimeitwa kumfuata huyu mtu. Kwa hiyo nafanyaje? Akasema kwanza ninamkimbilia, ninamuomba ruhusa. Sikiliza, niliwaambia siku ya kwanza, mtu ambaye umechagua kumfuata huwezi ukampa taarifa, ila huwa unaomba ruhusa. Hizi habari za kuwasikia umesafiri sasa hivi, sasa niko Dodoma, pastor, oh, unisamee sana nilisahau kukwambia pastor, lakini sasa hivi niko Dodoma. Sio sifa za mfuasi. Mfuasi anaenda kuomba ruhusa, anamwambia baba, oh, tulikuwa tunaomba, Bwana amejibu. Oh, haleluya. Nimeambiwa nisafiri niende Dodoma kikazi, unasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka nina mmoja kati ya watoto ambao ninawachunga pale kanisani. Anafanya kazi moja very sensitive, sitaki kuambia ni kazi gani. Very sensitive sana. Siku moja nikasimama Jumapili kwenye ibada, nikasema ninahairisha ibada na ni safari zote za watoto wangu wiki hii kwa sababu ninawataka kanisani. Yule mtu alipoingia Jumatatu wakamwambia wenzake, tumesikia baba yako akihubiri redioni anasema ameahirisha safari zote wiki hii na watoto wake anawataka kanisani. Sasa tuone, wewe tunajua ni kwamba uko katika hii kazi moja nyeti sana. Tuone na wiki hii kuna safari, tuone kama utaiahirisha. Wakamtazama yule ndugu akakaa. Nafikiri safari ilikuwa ni around sijui Jumatano au Ijumaa. Hiyo ilikuwa Jumatatu. Akakaa Jumatatu, Jumanne, imefika siku ya Jumatano barua ikaja. Inawaambia ile safari bado ipo, lakini atakaye safiri ni fulani na fulani na fulani, alafu yule mtoto wangu wewe utabaki kukaimu katika ofisi ili ufanye majukumu ya hapa hapa tulipo. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaona nguvu ambayo mbeba maono wako anaweza akawa nayo katika maisha yako kama utapenda awe nayo. Kwa hiyo watoto tunaanza kujifunza kwa Elisha hapa anaomba ruhusa. Mmoja kati ya vitu ambavyo vitawafanyia mkae vizuri na mfanikiwe mnapokaa chini ya mbeba maono huyu, jifunzeni kuanza kuwasiliana naye na hata kuomba vitu vingine ruhusa. Nakumbuka kuna wakati fulani mmoja kati ya binti zangu alichukua likizo. Alipochukua likizo akaniambia, baba, nataka kuchukua likizo niende nyumbani. Na wakati huo nilikuwa nafanya moja kati ya series ya muhimu sana ambayo ilikuwa inabadilisha hatima za watu. Nikamwambia, mwanangu, safari hii hausafiri, ila ashukuriwe Mungu, wakati wako wa likizo umekuja. Ichukue likizo, utaendelea kuja kanisani. Yule binti akawapigia ndugu zake, hawakumuelewa sana. Na unajua wakati mwingine unapokuwa unachunga vijana kama hivi, ukiwaambia baba siji likizo safari hii, pastor kaniambia nibaki, wazazi wengi hawaelewi. Lakini yule mtoto akasema namtii baba. Akatii, akahudhuria ile semina, nikafundisha, destiny za watu zikabadilishwa. Baada ya ile semina, yule mtoto akaja kuniambia, nashukuru baba sikusafiri. Na tangu hapo maisha yake yalibadilika kwenda katika kiwango kingine kabisa. Kwa hiyo unaaga. Hebu mgeukie jirani yako mwambie unaaga. Ndio kitu cha kwanza tunaanza kukiona kwa huyu mfuasi. Mfuasi anaaga, usitoi taarifa. Usitoi taarifa. Usitoe taarifa. Umemwona binti wa kuchumbia, usiende na kuanza kufanya majambo bila kumwambia baba yako. Unaenda kumwambia baba, unajua umri wa kuoa umefika na najua umekuwa ukiniombea. Nashukuru kuna dada fulani nimemuona yuko kule. Baba, unanisemeje? Niende nisiende? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sio unaenda kulianzisha, unafanya mahusiano kisirisiri, alafu ya kibuma unakuja kumwambia baba, hey, nimeharibu. Nimekuja kuomba neema. Hatufanyi hivyo. Unamtaarifu. Alafu baba atakwambia ngoja tuombe. Alafu atakwambia na mimi nasikia amani, nenda. Na mimi nasikia hebu tusubiri kidogo tuendelee kuomba zaidi. Ukisikia baba yako amekwambia tusubiri kidogo tuendelee kuomba, ni kama vile amesema usiende kwanza. Hapana, kwanza. Anaweza akawa mtu sahihi, lakini sio majira sahihi ya kumwendea. Ndio maana unaweza ukaenda kivyako vyako ukapigwa kibuti. Si kwa sababu yule dada ni mbaya au yule kaka ni mbaya. Ulienda nje ya wakati ambao Mungu alikusudia. Kwa hiyo Elisha anatufundisha hapa siri ya kuaga.
Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini cha pili anachotufundisha Elisha, kwa sababu ya muda, sina muda Mungu sana wa kuelewa hapa. Alipofanya hivyo, Biblia inatuambia akachinja ng'ombe aliyokuwa nao, ile pea yake, akabakiza wale 11, zile pea 11, lakini ya kwake akaichinja, akachukua lile jembe akalivunja vunja, akatokos ile miti yake akatumia kama kuni kuchemshia ile nyama, alafu akawapa watu wakala. Nini tunajifunza hapa? Alilipa gharama kumfuata Elia. Kufuata jamani, kunalipa gharama. Ni kwa sababu hujalipa gharama ndio maana huwezi kufuata. Ila kama ungekuwa umelipa gharama ungefuata. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha anatufundisha kulipa gharama. Wafuasi wanalipa gharama. Na nikwambie, ngoja nikwambie, sio rahisi kumfuata mtu. Watu, Yesu Kristo akasema mahali fulani, akasema yeyote anayetaka kunifuata mimi ajikane kwanza mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Ina maana kufuata mtu kuna kujikana. Kujikana ni kulipa gharama, kujitwika msalaba ni kulipa gharama. Msalaba ni nini? Msalaba ni baadhi ya vitu ambavyo tunakutana navyo ndani ya yule mtu tuliyemfuata, anavyoanza kukushirikisha. Anaweza akakushirikisha kuanza kupamba kanisa, anaweza kuanza kukushirikisha kutoa fedha kwa ajili ya kumwalika Pastor Dickson aje kufanya semina hii, anaweza akakushirikisha Divine Joy iliyoko mbele yetu kuchangia na kufanya vitu jinsi hiyo. Anaweza kukushirikisha zile bahasha za shukrani kutoa mahali pale, anaweza kushirikisha kutoa mali zako, gari lako kumbeba mhubiri na vitu vya jinsi hiyo. Anaweza kushirikisha kuja kufanya usafi ndani ya kanisa. Hizo ni miongoni mwa gharama ambazo unazilipa kama mfuasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu hujalipa gharama ndio maana huwezi ukafuata, ila ukilipa gharama unafuata. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha anatufuata. Na cha tatu ambacho tunajifunza kwa Elisha ni pale mstari wa 21. Akarudi, akaacha kumfuata, akatoa lile jozi la ng'ombe, yani ile pea yake ya ng'ombe, akawachinja, akawatokosa nyama zao katika ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Alafu cha tatu anasema kisha akainuka akamfuata akamhudumia. Wafuasi ni wahudumu wa mtu wanayemfuata. Kumhudumia mtu unayemfuata sio aibu. Pasta anajua amekuja Moshi. Mimi nina watoto, kwa mfano mmoja yeye aliamwaga tu amenilipia saruni. Kwa hiyo mimi kila Jumamosi naendaga tu kunyoa. Amelipa, yani amejisikia tu kulipa saruni. Anani kila Jumamosi anakuja kuchukua viatu vyangu kwenda kupiga brush. Sijai kumwambia na wala sikuwa nataka, yani sikulazimisha afanye. Ni yeye mwenyewe tu alitaka kuona hivi ni kitu gani naweza nikakifanya kumhudumia Pastor. Unaona ninatembea na hivi vitambaa hapa. Mimi sikwenda kununua hivi vitambaa vilivyoandikwa majina yangu hivi. Hivi vitambaa ni mtoto mmoja tu aliona pastor aliwaga na sweat pale. Kwa hiyo akaenda kule akanunua vitambaa, akaenda akagonga maneno mwenyewe Archbishop Dickson Mtalitinya, huyu akaniletea ti. Ameleta nini? Anafanya nini? Ananihudumia. Kwa hiyo kuhudumia sizungumzii vitu makubwa makubwa. Maana wengine wakisikia kuhudumia wanadhani ni chakula, wanadhani kumletea gari, wanadhani kumletea simu. Kuna kitu Mungu anaweza akakusaidia tu ukaona hiki naweza nikakifanya, hiki naweza nikakifanya kwa mama mchungaji, eh? Hiki naweza nikakifanya. Eh? Mimi nafanya kazi, kwani kulipa kila mwezi kwa mfano nikihakikisha mama mchungaji amesuka nywele mpya zinanigharimu kiasi gani? Ndio maana ya kumhudumia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukahakikisha kama mimi nitachukua bili tu ya mama asuke, akitaka kusuka mara mbili kwa mwezi shauri yake, lakini mimi ya kwangu ni moja kwa mwezi. Wakati mwingine labda hela za mama ni gharama kweli kuzisuka, eh? Kwa hiyo dada fulani na wewe hivi tukishikana kila mwezi mama yetu tukampendezesha, wewe toa nusu au toa robo, mimi nitatoa robo tatu, tumpeleke mama. Sawa. Na mnaifanya kwa furaha, mnaifanya sio kwa kulazimishwa, mnaifanya sio kwa sababu unajisikia kuhukumika. Hapana. Kwa mfano huyu mtoto mimi nikiacha kwenda maana mimi wakati mwingine najisahaugi. Yaani unaweza kapita wiki sijaenda kunyoa. Akikutana na wewe ananuna. Ananuna. Anasema baba, nimelipa kule, mbona nywele ziko hivyo? Yaani anataka nikafanyaje? Nikanyoe. Furaha yake ni kuona nimenyolewa.
Halafu nikifika kunyolewa, yeye amelipia huduma zote ambazo mimi ningetaka kufanyiwa kwenye saluni za kiume, sijui scrub, sijui massage, sijui kitu gani, sijui kuoshwa miguu, sijui kucha. Mimi nasema huko kote siko, mimi nywele zangu tu basi, ukishanyoa nywele zangu zimetosha. Lakini yeye mtoto kalipia kila kitu. Na akifika anzi kujiuliza sijui ni bili kiasi gani, ni kitu kimetoka wapi? Ndani. Mungu awasaidie watu wa Eagles Chapel. Najua hii huduma ni kubwa kuliko mnavyoiona. Ina maono makubwa kuliko mnayoyaona. Ina standard kubwa kuliko mnayoiona. Hizo standard ni gharama. Mapambo mazuri ni gharama. Microphone nzuri ni gharama. Bwana asifiwe sana. Vyombo vizuri ni gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni gharama sana. Hivi vitu vina gharama. Nimekaa katika huduma, sisi ni miongoni mwa watu ambao tumeweka huduma yenye standard. Unakuta keyboard nzuri kuinunua tu milioni 10 mpaka 15. Keyboard moja 10 mpaka 15. Yaani hiyo ni nini? Ni Vitz tumeipaki hapo nje. Yaani tumeipaki madhabahuni. Drum nzuri milioni 3.5 mpaka milioni 5 umeiweka madhabahuni. Na hizo keyboard unakuta unazo mbili. Unakuta kamera, kuna wakati vijana wangu hao wakaniletea kutaka kununua kamera moja milioni 12. Nikamwambia nyie vijana. Wananiambia baba, hii sasa ndio itatoa picha nzuri. Lakini nasema kwa sababu imekuja ndani yangu, Bwana atatoa. Kwenye mlima wa Bwana itapatikana. Na wanaoleta katika mlima wa Bwana, hatuna wazungu wapendwa wangu. Hizo ni fikra za umaskini, ni fikra za watu wasiotaka kuwa wafuasi. Sisi wenyewe tunaweza kwa nguvu zetu wenyewe. Elisha anatufundisha kutokosa nyama ya jembe letu moja. Kitu gani unaweza ukakitokosa wewe? Kitu gani unaweza ukakitoa? Isaka wako ambaye unaweza ukamtoa kuhakikisha maono aliyabeba mbeba maono wetu ni yupi? Yupi? Nakumbuka wakati ule kuna mmoja kati ya viongozi wakubwa sana alitakiwa kuingia katika nchi moja kama kiongozi mkuu wa nchi, na hakuwa na hela, maana sera katika nchi ile ilikuwa inataka kiongozi angalau awe na utajiri fulani. Waliinuka vijana wadogo wadogo, huyu anatoa $2, huyu anatoa $3, huyu anatoa $4, huyu anatoa $5 kumchangia ili apate utajiri unaoweza kumwezesha yeye kukaa katika madaraka na nafasi aliyonayo. Jamani, hili ndilo kanisa letu. Hebu mgeukie na kumwambia hili ndilo kanisa letu. Hakuna mtu atakuja kulifanya hili kanisa kuwa zuri. Sisi ndio tuna uwezo wa kulifanya kuwa zuri. Kwa hiyo kwa hicho kidogo unachokiona wewe, Biblia inasema hicho, ikiwa nia ipo, mtu anakubaliwa kwa kile alichonacho. Hakunaga sadaka ndogo, hakunaga kitu kidogo. Hicho ambacho wewe unakiona ni kidogo kinaweza kikafanya mambo makubwa sana katika kanisa letu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Elisha anatufundisha kama mfano wa wafuasi namna ya kuwahudumia wale tunao watumikia au tunaowafuata. Bwana asifiwe sana. Mfano wa pili, sina muda, naomba nikimbie. Mfano wa pili ni mfano wa Yoshua na Musa. Mfano wa Yoshua na Musa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ni ile ya 34 na mstari wa 9. Kumbukumbu la Torati sura ya 34 na mstari wa 9. Tuko pamoja? Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 9. Uko pamoja nami? Anasema, na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa ameweka mikono yake juu yake, na wana wa Israeli wakamsikiliza, wakafanya kama Bwana alivyomwamuru Musa. Sasa mnakumbuka nimeanza na ile Isaya sura ya 32. Nikakwambia ya kwamba huyu mbeba maono atakusaidia kujaa maarifa na ufahamu. Maarifa na ufahamu vinapokuja ndani ya mtu na yule mtu akaishi katika maarifa hayo na ufahamu, huwa yanamtengenezea hekima. Kwa hiyo utakapomfuata mbeba maono utapata hekima. Na ndio maana tunaona hapa Elisha alikuwa na hekima kwa sababu Musa amemwekea mkono. Hiyo ni moja kati ya benefit utaipata, moja kati ya faida utakazopata kwa kuwa chini ya mbeba maono. Lakini angalia katika kitabu cha Yoshua, huyu huyu Yoshua sasa, Yoshua 1:1, Yoshua 1:1, Yoshua 1:1 anasema maneno haya: ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana. Angalia pale, ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa. Kwa hiyo nimesema kwamba unapomfuata mtu unamtumikia. Tunaona hapa mfano ukituambia Yoshua alikuwa mtumishi wa Musa, na nilizungumza siku kwenye semina nikasema maneno magumu sana. Tunapokuja kanisani hatuji kumtumikia Mungu, tunakuja kumtumikia Pastor Chavala ambaye yeye anamtumikia Mungu. Unakuja kumtumikia Pastor Dickson ambaye yeye anamtumikia Mungu. Unakuja kumtumikia Musa ambaye yeye anamtumikia Mungu. Kwa hiyo kitendo chako cha kumtumikia unayemfuata ndiyo kumtumikia Mungu. Nikitaka kumtumia mpenzi wangu Pastor Elizabeth hapa hela Moshi, sizichukui hapa hela nikazifunga kwenye karatasi sasa nikasema sasa hela ndio unaenda Moshi, haya pokea hiyo, itaangukia hata hapo barabarani haitafika. Ila ninachokifanya ninaenda kwa wakala. Najua yeye yuko labda Tigo au Voda, naenda kwa wakala wa mtandao wa simu ambaye yeye yuko. Nikifika kwake namwambia sasa nataka kumtumia huyu Pastor Elizabeth kule, huyu mke wangu Elizabeth, huyu dada anaitwa Elizabeth, hela kule Moshi. Shilingi ngapi? 100,000. Anasema leta. Hela haiendi kwa Elizabeth, inaenda kwa wakala. Wakala anachukua simu yake anaandika maneno pale, alafu kwenye simu ya Pastor Elizabeth inaandika Dickson amekutumia hela, lakini hela zimebaki kwa wakala. Elizabeth akizitaka hizo hela anapeleka message kwa wakala mwingine wa kule, anasema nimetumiwa hii hela, nimetumiwa 100,000. Anasema leta nione. Akiona anasema ndio. Anaingia kwenye nani yake, anakupatia ile hela. Hela ilibaki Mbeya, imebaki Mbeya, yeye anapewa hela ya Moshi. Vivyo hivyo kwa Mungu wetu, unapomtumikia Pastor Chavala akala, message inatumwa kwa Mungu ya kwamba huyu dada fulani ametoa kwa Mungu shilingi milioni 2. Mungu anatuma malaika zake. Ndio hiyo message unaiona inadondoka katika kanisa la Eagles Chapel au kwenye biashara yako. Inasema huyu mtu apewe milioni 2. Anapewaje milioni 2? Kwa kubariki biashara yake. Kwa maneno mengine anatuma wale malaika walioko pale, wanatumwa katika majumba ya watu. Kamwambie Amina, kamwambie Asani, kamwambie Jeni, kamwambie nani, kuna mzigo katika duka la dada fulani. Wanakuja, wao wanakuja kama wananunua, lakini ndio mpango wa Mungu wa kukuletea baraka uliokuwa unaitaka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ndivyo kanuni ya kimungu inafanyika. Kwa hiyo unamtumikia mtumishi wa Mungu ambaye yeye anamtumikia Mungu, na ukitumika kwa uaminifu. Tunasoma hapa kwa habari ya Yoshua. Mungu anamwambia sasa inuka wewe, baada ya mtumishi wa Mungu kuwa amekupaka mafuta na amekulelizi, wewe pia watu wengine watainuka na kuanza kukutumikia wewe. Kwa hiyo mfano wa pili tunaouona ni mfano wa Musa na Yoshua. Na katika mfano huu tunajifunza kitu kikubwa sana cha msingi sana ambacho tunajifunza kwake. Anasema hivi katika ile Kumbukumbu la Torati 34:9, Yoshua mwana wa Nuni alikuwa na hekima kwa sababu Musa alikuwa amemwekea mikono. Sikiliza, kuna namna tatu ambazo unaweza ukapata hekima. Ziko namna tatu ambazo unaweza ukapata hekima, lakini mojawapo rahisi sana ni ya kukaa na wabeba maono wakakuwekea tu mikono. Namna rahisi sana. Namna ya kwanza ya kupata hekima, tunapata hekima kwa kuomba. Yakobo sura ya 1 mstari wa 5 anasema mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na hekima afanyeje? Aombe. Kumbe kuomba kunaweza kukanipa hekima. Sasa mnajua kwamba kuomba sio kazi rahisi, si ndio? Si ndio wapendwa? Kuomba sio kazi rahisi. Kwa hiyo kuitafuta hekima kwenye maombi mpaka uipate, oh, ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo mtu wa kwenu akiwa amepungukiwa na hekima aombe. Hiyo ni ngumu kidogo. Ya pili anasema hivi, kuenenda na wenye hekima. Mithali sura ya 13 mstari wa 20 anasema enenda na wenye hekima nawe utakuwa na hekima. Kwa hiyo unapomfuata Mithali 13:20, Mithali 13:20, unapomfuata mtumishi wa Bwana, unapomfuata mtu aliyepakwa mafuta naye ukaenda naye, maana anasema enenda. Kuenenda ni kufuata, si ndio? Ninapokaa naye na nikamfuata, nikaona anavyofanya, nikaona anachoishi, nikaona anachokitenda, ninapokea hekima. Kwa hiyo kuja kwenu hapa ninawahakikishia, baba huyu anasema hapa ni nyumba ya tai.
Hata kama ukija wewe ni bata, hata ukija wewe ni kuku, hata ukija wewe ni njiwa, kwa kukaa na huyu tai unageuzwa kutoka bata, kutoka njiwa, kutoka kuku unakuwa bata. Sorry, unakuwa tai. Bwana Yesu asifiwe sana. Unageuzwa kutoka katika hali uliyokuwa nayo, kwa sababu enenda na wenye hekima na wewe utakuwa na nini? Na hekima. Angalia pale Mithali 13. Maana wengine ukiwaambia maandiko tu bila kusoma wanasema huyu mchungaji anatunga. Tunga kweli, anatunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali sura ya 13 mstari wa 20. Enenda pamoja na wenye hekima nawe utakuwa na nini? Na hekima. Bali rafiki wa wapumbavu anafanyaje? Anaumia. Kwa hiyo usimfuate mtu ambaye ni mpumbavu. Tembea na wenye hekima na wewe utakuwa na hekima. Namna ya tatu ya kupata hekima, tunapata hekima kwa kuwekewa mikono. Napata hekima kwa kuwekewa mikono. Kumbukumbu la Torati 34:9 tuliposoma, anasema na Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono. Sasa ngoja niseme hii hapa. Usiwekewewekewe mikono na kila mtu. Maana Paulo alisema hivi, msiwe wepesi wa kuwawekea watu mikono. Maana kuna mikono mingine ukiwekea wanahamisha dhambi na makosa, wanahamisha tabia, wanahamisha roho kuja katika maisha yako. Na ndio maana hapa kuna watu wengine unaweza ukashangaa, ulikuwa hauwewe sio mzinzi, ila tangu ulipowekewa mikono na mtumishi ambaye ni mzinzi, unaanza kushangaa matamaa ya uzinzi yanakuja katika maisha yako. Unajiuliza, nimetoa wapi? Mbona nafunga? Mbona naomba? Mikono uliowekewa. Kwa hiyo kuweni makini. Eti nimeenda tu kwenye semina, mtumishi yote hata simjui. Haya, nataka kuombea watu, njoo. Naona alipeleka kichwa lako hivi. Mimi cha kwangu hujaweka. Paka nikupe kichwa changu uwekee mikono. Nimekuthibitisha na nimejiridhisha ya kwamba wewe ni mtu sahihi wa kuniwekea mikono. Uniwekee mikono ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Eagles Chapel msiwekewe mikono ovyo ovyo. Bwana asifiwe sana. Na ndio maana hata wakati mwingine sisi watumishi tumejifunza. Kama mmeona hapa hata siku ya Ijumaa tulipokuwa kwenye mkesha hapa, niliwaita watu hapa, lakini niliita nikasema, baba njoo uombe, njoo uombe watu wako, njoo uwekee mikono watu wako. Bwana asifiwe sana, eh? Ni jukumu la mchungaji kuwekea. Sasa yeye ndio aniruhusu aseme na wewe wekea mikono. Ngoja niseme na young pastors, young ministers. Unaenda kwenye kanisa la mtu, alafu unasema nasikia roho ananiambia hapa kuna watu nataka niwaombee, njooni mbele niwaombee. Una jukumu wewe la kuweka mikono. Wewe sio baba pale. Yuko baba, waite kweli kama roho alivyokuagiza, alafu anamwambia baba, panda tafadhali nisaidie kuja kuombea watu. Alafu yeye anaweza kukwambia endelea. Ukiona amekwambia endelea, unasema sasa ninayo kile kibali cha kufanyaje? Cha kuwekea mikono. Hivi ndivyo ambavyo tunainua ministers. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Usiwekewe mikono. Usiwekewe mikono. Usitoetoe sadaka tu katika mikono ya watumishi wa Mungu usiowajua. Kanisani hujawahi kutoa fungu la 10. Amekuja Pastor Dickson hapa, amekusisimua, nasema leo kuanzia leo naanza kutoa sadaka fungu langu la 10 kwa Pastor Dickson. Ushindwe ule ge. Bwana asifiwe. Mhubiri fulani aliwahi kwenda kuhubiri katika kanisa fulani. Akahubiri ujumbe wa nguvu sana kama ambavyo tumetembea katika semina hii. Baba mmoja alikuwepo katika lile kundi pale, akaenda akachukua sadaka shilingi milioni 1 akafunga kwenye bahasha. Akaenda akasema naomba kuonana na yule mtumishi. Alipoifunga ile milioni 1 akaenda kumpelekea yule mtumishi. Mtumishi alipoiona akasema amina, Mungu akubariki sana. Akamuuliza, ulishawahi kumpatia mchungaji wako sadaka kama hii, kubwa kama hii? Yule ndugu akasema sijawahi kumpatia. Akasema sasa weka, sogeza kichwa chako. Akambariki, akasema chukua hii sadaka mpelekee mchungaji wako. Yule ndugu akaenda kwa mchungaji wake, akamwambia mchungaji, nina sadaka yangu nimekuja kuitoa, nataka nikushukuru kwa ajili ya semina hii uliyotupatia. Mchungaji akamwambia leta. Yule mchungaji alipoona alimwombea maombi ambayo hajawahi kumwombea tangu amekuja pale kanisani. Sasa alikuwa hajawahi kutoa sadaka hivyo. Bwana asifiwe. Na siku hizi tuko sisi wahubiri kweli tunaitwa briefcase pastors. Traveling missionaries, traveling pastors. Yaani tukifika kama hapa Mbeya na muangalia dada yule fulani naombea kuanzia leo wewe ni mwanangu, eh? Alafu utasikia tu message fungu la 10, malimbuko na ni ushindwe.
Ulegee, hatufanyi hivyo. Bwana asifiwe sana. Fungu la kumi linatolewa nyumbani, mahali unapoabudu. Watu wengine wowote wabariki kwa matoleo mengine nje ya fungu la kumi. Sio fungu la kumi. Fungu la kumi unaitoa nyumbani, mahali unapolishwa, mtu anayekupa maarifa, mtu anayekupa ufahamu. Wengine ukijisikia kuwabariki, wabariki na sadaka nyingine, sio fungu la kumi. That is a technical mistake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyo mtu kama hakulishi, hakupi maarifa, hakupi ufahamu, ahusiki na maisha yako ya kila siku, astahili kula fungu la kumi. Na ndio niseme na wale ambao sasa hivi wanasaligi kwenye televisheni, alafu wamejichagulia mababa ambao wako umbali mrefu sana, ambao hata hawajui kwa majina, alafu wanasema napeleka fungu langu la kumi kule kwa Pastor Dickson aliyeko Moshi. Wewe, Pastor Dickson anakuonaga tu kwenye picha. Na hata mwingine anasema, unajua mimi am your son, mimi ni mtoto wako, niko Mbeya. Anasema, hivi unaitwaga nani? Ukiona mtu anakuita mpaka unaitwaga nani? Huyo hastahili kupokea fungu lako la kumi. Uwe na uhakika akuombei. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapata hekima kwa kuwekewa mikono na mtu unayemfuata. Na sikiliza, usipite katika shida peke yako. Jifunze kwenda chini ya baba anayekuongoza, mbeba maono ambaye umejitisha chini yake, aweke mikono juu yako. Tumesoma pale katika Isaya 32 ya kwamba anaachilia uvuli, anaachilia protection, anakufungulia milango, anakuingiza. Anasema hivi, na huyu tumesoma hii katika hii, Yoshua alikuwa na hekima kwa sababu Musa alimwekea mikono na Israeli wote wakamheshimu. Hebu tusome tena pale, maana wengine hawanielewi. Angalia pale. Anasema hivi, Yoshua mwana wa Nuni alikuwa amejaa roho ya hekima, maana Musa alikuwa amemwekea mikono juu yake, na wana wa Israeli wakamsikiliza. Sikiliza, hutawahi kusikilizwa mpaka umewekewa mikono na mtu unayemfuata. Watu hawajanielewa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 10 tunasoma habari za Sauli. Sauli wanapoteza punda. Baada ya punda kuwa amepotea, Sauli anatumwa na baba yake kwenda kuwatafuta punda. Anafika, amezunguka, amewakosa punda, anauliza, anasema hivi, hapa katika mji huu hakuna mwonaji? Wanasema ndiyo, yuko mmoja anaitwa Elisha. Akasema twende kwake. Elisha akamwambia, baba yako punda zimeshapatikana, ila sasa hivi ana hofu na wewe hujapatikana. Kwa hiyo rudi. Lakini akamwambia, kidogo kabla hujarudi, utakapotoka hapa utakutana na kundi la manabii, watakuwa wakitabiri na kuimba nyimbo. Utakapoingia katikati yao utaimba nyimbo na wewe utatabiri. Alafu baada ya kutabiri, fanya lolote unalojisikia kufanya, kwa sababu Bwana amekuchagua kama mfalme wa taifa la Israeli. Sauli anatoka mahali pale, anaenda akawakuta kweli wale watu wanaimba, na yeye akaingia akaimba, watu wakaanza kutabiri. Walipokuwa wametabiri na kutabiri na kutabiri, watu wote wakasema vizuri kabisa. Wengine wakasema, angalia na Sauli anatabiri. Mtu mmoja jina lake hatulijui, hatuambiwi alikuwa ni nani, akasema ni kweli anatabiri, ni kweli anafanya mambo makuu, ni kweli huyu dada anaimba, ni kweli huyu kaka anahubiri, ni kweli huyu ndugu yuko vizuri sana, anaonekana mafundisho yake ni mazuri, lakini baba yake ni nani? Kuna kizazi kinainuka sasa hivi, people who don't care what you do. Watu ambao hawajali unaweza ukafanya nini. Watu ambao hawajali unaweza ukahubiri kiasi gani. Watu ambao hawajali unaweza ukaimba kiasi gani. Watu ambao hawajali una utajiri kiasi gani. Watu ambao hawajali unatisha kiasi gani. Wanataka kujua unatoka wapi, shina lako ni nani. Siku ukikosea tukupeleke kwa nani? Ukituletea makando kando tukamuulize nani? Unaye mtu huyo? Siku kijana unapita kule barabarani, alafu wamekamata wazurulaji wote kule mjini, na wewe ukajikuta huko kwenye huo msako, huko kituo cha polisi. Mtu ambaye unaweza ukainua simu ukasema mpigieni fulani, atakuja kuelezea mimi sio mzurulaji. Unaye? Nawauliza, unaye? Unaye mtu ambaye unawajibika kwake, emana ambaye ndiye unaweza ukasema huyu ni baba yangu? Unaweza usinielewe.
Wakati fulani nilikuwa nachunga mshirika mmoja. Huyu mshirika akapata shida kazini. Alipopata shida kazini akapelekwa polisi, akawekwa magereza. Amepelekwa magereza. Sasa taarifa zikatufikia sisi kama kanisa, mshirika fulani wa kwenu 1 2 3 4 yuko magereza. Kwa hiyo kanisa tukainuka, tukahakikisha tumeenda siku ya kesi, tukahakikisha kanisa tumesimama pamoja naye, tumehakikisha kanisa amewekewa mdhamana akatoka, na baadaye tukasimama naye mpaka ile kesi ilipoisha. Yule dada alipotoka katika ile kesi, na ilikuwa ni kesi ya kusingiziwa, alipotoka katika ile kesi akajua thamani ya kanisa na mbeba maono ambaye alikuwa anamfuata. Sasa tusisubiri iwe kama huyu dada mpaka uingie katika shida ndio kanisa tuinuke tukusaidie. Anza kumfuata sasa, anza kuwajibika kwake sasa, ruhusu akuwekee mikono upate hekima. Sikiliza, kuna watu hawatawahi kukusikiliza mpaka umewekewa mikono na baba huyu. Kuna watu hamtawahi kupata upenyo wa kibiashara mpaka mtu unayemfuata amekuwekea mikono. Mmoja kati ya watoto wangu alipata changamoto, akajikuta amefungwa hivyo hivyo magereza. Akakaa magereza nafikiria mwaka mmoja na kidogo kuelekea miaka miwili. Siku ametoka, na ilikuwa ni kesi ya uonevu hivyo hivyo. Siku ametoka, amekuja kanisani kutoa ushuhuda. Akiwa amekaa pale kanisani anatoa ushuhuda, nikasikia Mungu ananiambia mwambie anapokea double recovery, anapokea mara mbili ya aliyoyapoteza katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na nusu. Nikamtamkia yule dada, nikamwambia Mungu ananiambia unapokea mara mbili ya ulichokipoteza. Nataka nikwambie sasa hivi ana mwaka tangu ametoka. Juzi nimekutana naye, ananiambia nimefanya kazi nyingi tofauti na zile ambazo niliwahi kufanya kabla sijaenda magereza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Lazima uwe na mtu mwenye sauti katika maisha yako. Mtu ambaye anaweza kukuwekea mikono na ukawa na hekima. Mtu ambaye anaweza ukasema hili fundisho nimejifunza chini ya Eagles Chapel. Bwana asifiwe sana. Mifano miwili ya mwisho alafu nimalize katika siku ya leo. Nataka nizungumze mfano mwingine. Huu unaitwa mfano wa, ngoja niseme, nichague maana ninayo mifano mingi sana. Nizungumze mfano wa Daudi. Daudi. Haleluya. Daudi na kundi ambalo yeye alikuwa analichunga. Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sina muda wa kupitia maandiko yote ili nikutazamishe kile ambacho Daudi aliwahi kukutana nacho. Lakini unakumbuka lile mahali panaitwa pango la Adulamu, pango la Adulamu. Daudi alipokuwa anamkimbia Sauli ili asiuawe, alikimbilia katika pango la Adulamu. Kitabu cha Samueli wa kwanza nafikiri sura ya 21 pale. Biblia inatuambia alipokwenda mahali pale, watu wote wenye shida, watu wote wenye mateso, watu wote ambao walikuwa wanakimbia watu wa kwao, walimfuata Daudi mahali pale. Wakaenda wakakaa na Daudi mahali pale. Walikuwa na madeni, walikuwa wameishiwa, walikuwa hawana chakula katika pango la Adulamu. Walikaa naye. Baada ya kukaa naye kwa muda, ukisoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 22 unagundua wale wale watu ambao Daudi alikaa nao katika kile kipindi chote waligeuka na kuwa mashujaa. Waligeuka na kuwa mashujaa. Kwa mfano, mtu mmoja anaitwa Shama. Huyu unakumbuka Daudi kwa sababu alikuwa ni shujaa, aliweza kuua Goliati mmoja. Si mnajua habari ya Daudi eh? Samueli wa kwanza ile sura ya 17. Unakumbuka jinsi ambavyo Daudi mmoja aliua Goliati mmoja. Shama aliua magoliati 800. Goliati wangapi? 800 kwa mkono wake. Hawa mashujaa wa Daudi, wale wale watu ambao walikuja kwake wakiwa wana madeni, wakiwa wameishiwa, wakiwa hawana chochote. Hawa hawa Daudi alipokaa nao baada ya miaka kadhaa walikuwa magoliati. Tunaona watu watatu walipita katikati ya kambi ya Wafilisti, wakaenda katika mji wa Yerusalemu, katika kisima kilichoko ikulu.
Daudi alipokuwa amechota, ametamani maji, wakaenda wakachota maji, wakapita tena katikati ya wale maadui, wakamletea Daudi maji, wakamwambia baba yetu, haya hapa kunywa. Daudi alipoyaona akasema haya siwezi kunywa damu ya watu, akayamwaga chini. Sema siwezi kunywa damu ya watu. Lakini unaweza ukaona jinsi watoto ambavyo walikuwa tayari kuhatarisha. Je, unampenda baba yako kiasi kwamba unaweza ukahatarisha? Unampenda huyo mtumishi ambaye Mungu amekuweka chini yake kiasi kwamba unaweza ukahatarisha? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfano wa tatu ambao nataka niuzungumze leo, wa nne, mfano wa nne ni mfano wa Timotheo na Paulo. Maana mtu anaweza kaniambia, umetuambia tu mifano ya Agano la Kale. Mfano tu ya Agano la Kale. Tuambie na ya Agano Jipya. Haya, hii hapa ya Agano Jipya. Mwambie jina lako, hii hapa ya Agano Jipya. Mwambie tena hii ya Agano Jipya. Mwambie tena hii ya Agano Jipya. Haya, Bwana asifiwe sana. Ile ya Daudi na mashujaa wake, naomba nikupe maandiko vizuri, utayasoma kwa wakati wako. Samueli wa kwanza sura ya 22. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Samueli wa kwanza sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema basi Daudi akaondoka huko akakimbilia katika pango la Adulamu. Kwa hiyo utaisoma kwa wakati wako. Lakini mashujaa hawa tunawaona katika Samueli wa pili sura ya 23 kuanzia mstari wa 8 mpaka ule wa 17, utasoma kwa wakati wako. 23, Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 8 mpaka ule wa 17. Hao walikuwa ni mashujaa wa Daudi. Sasa angalia ya Agano Jipya, Agano Jipya, Paulo na Timotheo. Angalia. Oh, pastor umetuambia tu ya Agano la Kale, tuambie na ya Agano Jipya. Haya, ya Agano Jipya hii hapa. Angalia Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 10 mpaka ule wa 17. Naomba tusome wote. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 10 mpaka ule wa 17. Anasemaje? Anasema maneno haya, bali wewe, nani huyo? Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia bali wewe nani? Timotheo, umeyafuata mafundisho yangu. Geukeje nako mwambie wewe unafuata mafundisho ya nani? Muulize. Wewe unafuata mafundisho ya nani? Huwezi ukaishi bila kuwa na mtu unamfuata. Kama ninyi ni Eagles Chapel hapa, lazima mfuate mafundisho ya Chavala. Pastor, tuna changamoto sasa hivi ya washirika wetu. Unakuta mshirika ana watu kama 20 anawafuatilia. Kwa Dickson amesikia hivi, kwa Chavala amesikia hivi, sijui kwa AA amesikia hivi, BB amesikia hii, CC amesikia hivi. Inafika mahali anachanganyikiwa, hawezi kwenda mbele, hawezi kurudi nyuma, yuko katikati. Kwa hiyo yuko katikati hapo, anazunguka tu mahali hapo, hajui la kumpeleka mbele. Paulo anasema Timotheo, wewe umeyafuata mafundisho yangu. Wewe unafuata mafundisho ya nani? Wewe unamfuata nani? Niseme katika kipindi hiki ambacho tuko nacho, sio wakati wa kumfuata kila mtu, hata kama anafuatwa na watu wengi. Kama mtu anafuatwa na watu wengi, haina maana ya kwamba na wewe umfuate. Nilisema siku ya kwanza hapa, nikasema katika Yeremia 3:15, Mungu atawapa ninyi wachungaji watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Mungu lazima akupatie mtu utakayemfuata, usijichagulie mtu wa kufuata. Wewe unafuata mafundisho ya nani? Anasema bali wewe Timotheo umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu. Wewe una mwenendo upi? Oh, Pastor Chavala ni mkali. Ndio, anatengeneza mwenendo. Bwana asifiwe sana. Oh, Pastor Dickson yuko hivi. Ndio, anatengeneza mwenendo. Tuna ushahidi naye. Sio mzinzi, sio mwasherati, sio mtu anayetumia watu kutake advantage ya watu. Hainuaki simu na kukupigia na kusema unajua nimeishiwa vocha, nitumie vocha shilingi 5,000 hapa, tumie vocha shilingi 20,000 hapa. Sisi wachungaji wa jinsi hiyo tuna mwenendo wetu, tunafanya kazi. Sisi wachungaji wa kulala tuna kitu tunakifanya. Paulo anasema sikuwahi kumwelemea mtu awaye yote. Tunakupa huo mwenendo na hatukubaliani kukaa na mshirika asiyekuwa na kazi. Tunataka ukafanye kazi, kauze mchicha, kauze maparachichi, kauze, usilale nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema wewe umefuata mafundisho yangu, umefuata mwenendo wangu, umeyajua makusudi yangu, umeijua imani yangu na umeujua uvumilivu wangu. Unaweza ukamwelezea hivyo mtu unayemfuata. Bwana asifiwe. Ah, kijana unafanya vizuri sana. Ah, una imani kama ya baba yangu. Kama ya baba yangu. Baba yako nani? Chavala. Baba yako nani? Dickson. Oh, dada, hapa huwezi ukapita, hapa huwezi ukafanikiwa. Anasema sio mimi. Mimi sio mimi. Sisi tunapitaga, tunavuka mahali popote. Haya, tutaona. Alafu anashangaa miezi michache baadaye umevuka. Sema una imani? Ndio. Nimeitoa wapi? Kwa baba. Wana wa MTBC mimi wanajua pastor, sifanyagi vitu kwa sababu nina hela. Nafanya vitu kwa sababu nimemsikia Mungu. Wakati mwingine anakuja kuambia Mungu ametuambia tufanye kitu cha namna fulani. Unaona wote wameinama. Lakini unajua kwa baba akasema, kamsikia Mungu vizuri. Alafu wanaenda wanaona ushuhuda limetokea. Sema hivyo ndio huyo, wewe una imani ya nani? Una uvumilivu wa nani? Hatukimbii ndoa. Oh, pastor, unajua mume wangu tambia sasa kaa, tunakufundisha namna ya kuishi na mwanamume huyo huyo mgomvi, huyo huyo mkorofi. Alafu anakupenda kiasi kwamba hataki kukuacha. Bwana asifiwe. Uvumilivu. Uvumilivu wa nani ulionao wewe? Anasema na upendo na saburi, tena na adha zangu zote na mateso, mambo yaliyonipata huko Antiokia, katika Ikonia na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Anasema naam, na wote wanaopenda kuishi maisha yao utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Anasema, angalia Paulo anavyomzungumzia Timotheo. Anasema bali wewe nani Timotheo mwanangu, ukae katika mambo uliofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao umejifunza kwao. Geukia jirani yako mwambie, wewe umejifunza kwa nani? Wewe unajifunza kwa nani? Huwezi ukajifunza kwa mtu ambaye umfuate. Kwa hiyo tunaona ya kwamba chini ya mtu ambaye tunamfuata tunajifunza. Ukiona pasa anakuambia njoo na daftari, njoo na Biblia, njoo na kalamu, anataka ujifunze. Bwana asifiwe. Anasema hivi, sikiliza mstari wa 15. Na ya kuwa tangu utoto wako umeyajua maandiko matakatifu. Muulize jirani yako, wewe unajua nini? Udaku. Wewe unajua nini? Umbea. Wewe unajua nini? Taarifa za mjini. Paulo anamwandikia Timotheo, anamwambia tangu utoto wako umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki yote, ili mtu wa Mungu awe amekamilika, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Wewe unamfuata nani? Tutamjuaje mtu ambaye tunamfuata? Utaanza kusema kama yeye, utaanza kutembea kama yeye, utaanza kuwaza kama yeye, na inaweza ikaenda mbali zaidi, ukaanza kuvaa kama yeye, ukaanza kuwa na vitu kama alivyo navyo yeye. Sio dhambi. Kwani hamkumbuki habari ya Paulo, ya Petro alipokamatwa akasema hata kusema kwake ni kama Yesu. Wewe unasema kama nani? Wewe unajiita eagle alafu unasema kama kuku. Ukiwa eagle sema kama kuku, tenda kama na, ukiwa eagle tenda kama eagle, tenda kama nani, sema kama eagle. Usiwe eagle alafu unatenda kama kuku, unaishi kama kuku, unakula kama kuku. Tunataka tuone kile unachokikili ndicho unachokila. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naweza nikauliza, je, mchungaji wako ana confidence hiyo kwako? Maana Paulo anasema wewe umeyafuata mafundisho yangu, mchungaji wako anakujua hivyo?
Yaani anaweza akakusemea hivyo. Akasema Jenny, huyu mtoto nampenda, amelifuata fundisho langu. Does your pastor have this confidence? Na wewe? Bwana asifiwe sana. Anasema umeyajua maandiko tangu utoto wako, lakini sio maandiko yao, sio mafundisho yako, ni mafundisho yangu. Wewe mafundisho uliyoshika tangu utoto wako ni ya nani? Bwana asifiwe. Angalia Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 anasema hivi. Uko pale? Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14. Usiache kuitumia karama iliyoko ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono ya wazee. Kumbe kipawa ulicho nacho, karama ulionayo umepewa kwa kuwekewa mikono. Wewe hicho kinachofanya kazi ndani yako umekitoa kwa nani? Mikono gani uliwekewa? Kumbe wengine tunaona pasta ni wakora wakora, pasta ni kwa sababu ya mikono waliowekewa. Wengine tunaona wanahubiri sana ni kwa sababu ya mikono waliowekewa. Mimi kuna mtu mmoja siku moja alikuwa anamsikiliza baba yangu wa kiroho. Alafu alipokuwa amemaliza kumsikiliza akauliza. Sasa alikuwa anamsikiliza baba yangu wa kiroho, anajua sauti yake na kila kitu. Alafu siku moja baba yangu wa kiroho akawa ofisini kwake anasikiliza mahubiri yangu, amefungulia wazi, sauti ya wazi. Alafu yule mtu akaingia. Akasema, pastor, hapo umehubiri vizuri. Yaani ananisikiliza mimi, baba akiwa ananisikiliza. Akasema umehubiri vizuri. Akasema hapana, mimi sijahubiri. Mimi sio ninayehubiri hapa. Akasema huyu ni mtoto wangu, yuko Moshi, ndio anahubiri hivi, ndio namsikiliza. Akasema anaongea kama wewe, anaanguka kama wewe, anasoma maandiko kama wewe, ananukuu maandiko kama wewe. Akasema ndio mwanangu. Wewe tukikusikia unahubiri tunaisikia sauti ya nani ndani yako? Tunaisikia sauti ya nani? Unashangaa ndani yako tunasikia sauti ya Chavala, dakika chache zijazo tunasikia sauti ya Dickson, dakika chache zijazo sauti ya nabii fulani. Yaani tunashindwa kukutambua sasa ni Tai, ni Mission to the Broken Community, ni we ni nani hasa? DNA yako ni ipi? Asante. Tunaambiwa wewe bata mzinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Karama ulionayo usiache kuitumia kwa sababu umewekewa mikono na baba yako. Kwa hiyo anasema hivi, hii karama sio karama yako, ni karama uliopewa na baba yako. Soma vizuri sana. Usiache kuitumia karama iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii na kwa kuwekewa mikono na wazee. Kwa maneno mengine, karama sio ya kwako, ni karama ambayo umepewa na yule anayefuata. Wazee hapa ni picha au kiwakilishi cha wachungaji. Kuna mchungaji kakuwekea mikono. Wewe umewekewa mikono na nani? Hebu mgeukie jirani yako muulize, umewekewa mikono na nani? Huo upako wa biashara unaofanya umewekewa mikono na nani? Huo upako wa kuhubiri umewekewa mikono na nani? Bwana asifiwe sana. Sikiliza, kuna mikono ukiwekewa inaachilia karama, na kuna mikono ukiwekewa inaachilia laana. Ndio maana niwaambia msiwekewe mikono na kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Angalia Paulo anaposema hapa, anasema katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4. Timotheo wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema hivi: kwa Timotheo mwanangu, hasa katika nini? Katika imani. Neema na iwe kwako na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Kristo Yesu Bwana wetu. Kama vile nilivyokusihi ukae Efeso nilipokuwa nikisafiri kwenda Makedonia, ili uwakataze watu wengine wasifundishe elimu nyingine, wala wasiangalie hadithi na nasaba zisizo na ukomo ziletazo maswali, wala si madaraka ya Mungu katika imani, basi ufanye hivyo. Paulo anamwandikia mtoto wake Timotheo, anamwandikia nini? Ana confidence ya kwamba anachotumwa na baba yake kufanya atakifanya. Nilikuacha Efeso ili uagize watu.
Wewe baba yako akikutuma, huyo unayemfuata akikutuma, akikupa maelekezo fulani, unayafanya kama alivyokutuma? Au ndio akifika anaanza kusahihisha? Beba hii mixer, peleka kule kanisani, tunakuja kufanya ibada. Unabeba mixer, nyaya, microphone, kila kitu umeacha. Alafu umekaa na mixer vile. Baba anakuja anasema sasa ndio nataka tuanze ibada. Ah, microphone, ziko kule huko. Wewe hujatimiza maagizo. Utakiwa ubebe mixer, microphone. Aliposema mixer, wewe utakiwa kujiongeza tu. Ujue mixer inaendaga na microphone, inaendaga na waya, inaendaga na gitaa, inaendaga na kila kitu. Umevibeba vyote. Unashangaa ndio saa ya ibada tunaanza kukimbia. Mtoto anasema kapambe kanisani. Alafu tunakuja tunakuta hapa carpet limeinuka hivi. Unasema huyu, yani baba anapokuamini kufanya kitu fulani ni kama yeye angekuja kufanya, hakikisha umefanya, akifika aseme nina mtoto nimezaa. Unajua kuna wale wazazi akifika anaanza kujisifia, anasema na mimi nilizaa. Baba yako ana hiyo confidence ya kusema na mimi nilizaa. Paulo anamwambia Timotheo, nimekutuma ukae Efeso. Ukanye. Anajua kwamba mtoto atafanya exactly kile ambacho baba angeweza kufanya. Wewe ukitumwa na baba yako, wewe unafanya kile baba angetamani ufanye. Jambo likitokea mahali, baba yako, pasta wako huwa anakuamini kukutuma. Huwa anakuamini. Pasta akialikwa hapa mjini akasema siendi, anakutumaga wewe? Ukiona hujafikia kiwango cha kutumwa, una kazi ya kufanya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Siku hizi ninapokea mialiko mingi sana pasta ya kwenda kufanya mashuleni, kila mahali. Watu wakiniletea, kwa sababu ratiba yangu pia imejaa, nawaambia sitaweza kuja ila nitawatumia mtu. Pasta atasema na kufanya kama wewe. Nasema usio na shaka. Nitakayemtuma wenyewe waga wanakuja wasema, baba asante kwa yule mtu uliyetutumia. Kwa sababu ninajua nikimtuma atafanya. Yaani ninapokaa na watoto ninajua nikiletewa semina ya hela ya kwenda kufundisha masuala ya fedha nitamtuma nani? Nikiletewa semina ya kufundisha masuala ya ndoa nitamtuma nani? Nikiletewa masuala ya kwenda kufundisha vijana sijui masuala ya uchumba na nini nitamtuma nani? Nikiletewa kwenda kufundisha semina ya uimbaji, baba huwa anajua atamtuma nani. Wewe kwenye hiyo orodha umo. Bwana asifiwe. Maana yake ni nini? Ukisoma vizuri habari za Timotheo, Timotheo alikuwa analala na Paulo, alikuwa anaishi na Paulo, na alikuwa anatafuta nafasi binafsi za kujifunza katika maisha ya Paulo. Usiridhike mfuasi na ibada za Jumapili tu. Usiridhike mfuasi na ibada za Jumatano. Usiridhike mfuasi tu na ibada ya Ijumaa. Mwambie baba, kuna kitu gani cha zaidi natakiwa kufanya? Baba, kuna mafundisho unayo. Baba, una kitabu cha ziada. Nataka kuna kitu ulivyo nitathmini, ulivyokaa na mimi, kuna kitu gani unatamani nikijue zaidi? Baba utaona tu anachukua kitabu fulani chap anakutumia, au anacho kama soft copy anakuambia soma hicho, ukimaliza nitafute ofisini uje tukae tutani. Sasa ukikipata sio unakiweka kwenye shelf na wewe unakaa, alafu ukija kuulizwa unasema ndio nimeanza wiki hii. You need to be serious. Soma, msumbue baba, msumbue baba yako. Unapofanya hivyo, baba anaanza kutengeneza confidence kwako. Unafanya biashara, muulize baba, nataka unifundishe kwa habari ya biashara, nafanyaje? Nimeanza na mtaji wa shilingi 10,000. Nataka baba nifike mtaji wa milioni 1, nafikaje? Atajua huyu mtoto ameanza kujielewa. Akikupa kanuni, anza kuziishi. Akikupa vitu vya kufanya, anza kufanya. Wapendwa, naomba nimalizie na andiko hili. Ni muhimu ukaelewa. Waebrania sura ya 7 mstari wa 7 inasema hivi. Ni muhimu ukaelewa hili. Waebrania 7 mstari wa 7. Wala haikanushiki kabisa ya kwamba mdogo huwa anabarikiwa na mkubwa. Kuna vitu huvijui na utavipata kwa mtu unayemfuata. Sasa wewe jifanye mjuaji katika kila kitu, alafu uone utakapoangukia. Anza kujifunza chini ya mtu uliyejitiisha kwako. Na najua sasa hivi ninafuatiliwa na watu wengi sana. Kuna wengine mnakaa na wachungaji wenu kwa kuwadharau.
Kuna wengine mnawafuata wafuasi wa Mungu ambao, watumishi wa Mungu ambao mmejitiisha chini yao, lakini umsikilize, unaendaga tu kutikiwa loko. Acha hiyo tabia mara moja katika jina la Yesu Kristo. Anza kujifunza chini ya mtu ambaye Mungu amekupatia. Ukiona huyo mtu ambaye umekaa chini yake hana maarifa, hana ufahamu kama uliofikia, ni wakati wa wewe kuhama kutoka chini yake, vinginevyo utajipatia laana. Mungu akulinde, Mungu akutunze, Mungu akuhifadhi. Nataka nitamke katika jina la Yesu Kristo, mchungaji wako amebeba baraka zako. Mchungaji wako amebeba milango ya maisha yako. Biblia imesema ya kwamba haikanushiki, mdogo huwa anabarikiwa na mkubwa. Huwezi ukambariki mtu aliyeko juu yako, lakini aliyeko juu anaweza akakubariki wewe. Mara nyingi sana nasikiaga washirika wanasema mchungaji ubarikiwe. Ni sawa, ni neno tu linatokaga mdomoni, lakini huna baraka za kumpa mtu anayekuongoza, ila yeye ana baraka za kupatia. Tuanze kuzitafuta baraka hizo kutoka katika mikono ya watu. Baba, ninakushukuru. Asante kwa muda wa hizi siku 5 6 ambazo nimekaa katika mji huu wa Mbeya na kuhudumu pamoja na watoto wako. Asante kwa neema ulionipatia katika madhabahu hii ya Eagles Chapel. Asante kwa ajili ya mpako mafuta Pastor Chavara na mke wake Happy pamoja na viongozi wote wa kanisa hili ambao Baba waliridhia na kuisikia sauti ya Mungu ya sasa ije iseme nao kwa habari ya masuala haya ya ufuasi. Ni maombi yangu yale niliyoyazungumza hapa wakayaingize katika matendo. Baba, ninatamani baada ya kuondoka kwangu hapa nikasikie nyuma yangu shuhuda ya kwamba semina ile iligeuza moyo wangu, iligeuza maisha yangu, na nikaanza kujitiisha kwa uaminifu chini ya mchungaji huyu. Na tangu nilipojitiisha maisha yangu na mambo yangu yamebadilika. Baba, ninaomba ukamuinulie Pastor Chavala na mke wake watu waaminifu, watoto waliomshiba yeye, walioshiba neno linalotoka katika kinywa chake, watakaoweza kufanya kazi pamoja naye, watoto ambao hawatakuwa mwiba kwake, watoto ambao hawatakuwa wasumbufu, watoto ambao hawatakuwa kwazo kwake. Baba, ninaondoa competitors wote, ninaondoa wale cooperators wote, ninaondoa Baba wale watu wote ambao ni walalamishi, complainers wote katika kanisa, bali ninamuinulia collaborators, watu ambao watakuwa tayari kufanya kama kile ambacho yeye angetamani kifanyike katika jina la Yesu. Ninamuinulia watu katika mji huu. Baba, ninajua wengine wako katika makanisa, wengine wako katika dhambi, wengine wako mahali ambapo hawajawahi kuisikia sauti ya Injili, lakini kwa uwepo wa kanisa la Eagles Chapel kama sumaku wataanza kuvutwa na kunasa katika kiota hiki katika jina la Yesu Kristo. Ninaiamuru kaskazi, kusi, mashariki na magharibi kuleta watoto wa kanisa hili. Ninaitamka Isaya sura ya 60 mstari wa 11 na 12 ya kwamba watoto wa huduma hii wanabebwa nyongani wakija katika malango haya. Ninayaweka malango haya wazi katika jina la Yesu Kristo ili kuiamuru kila kona ya nchi hii kuleta human capital, watoto wa nyumba hii, lakini kuleta resources, financial capitals na any resource wanayohitaji katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Baba, ninaomba waimba sifa wenye roho moja, ninaomba wapigaji wenye roho moja, ninaomba viongozi wenye roho moja pamoja na Baba, ninaomba watoto wa kanisa hili wenye roho moja, watoto ambao hawatakuwa mwiba. Naomba watu wa media wenye roho moja pamoja na Baba. Ninaomba watendakazi, walinzi, watu ambao watasimama katika timu ya itifaki wenye roho moja pamoja na Baba. Ninaomba timu ya wamama yenye roho moja pamoja na Baba wa kanisa hili. Naomba timu ya wababa, naomba timu ya vijana, naomba timu ya watoto wenye roho moja pamoja na Baba katika jina la Yesu. Lakini kipekee sana ninaombea eneo lao wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Mahali Baba tutakapoweka kanisa la watu 12,000 katika jina la Yesu Kristo, na wapatia nafasi katika mji huu kwa jina la Yesu Kristo. Na watengenezea nafasi Bwana, na watengenezea nafasi Jehova katika jina la Yesu Kristo. Nainua shule ya viongozi, nainua shule ya viongozi Kutoka mahali hapa. Nainua viongozi wenye miguso, nainua viongozi wenye moyo wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamuinulia watu wakuu, hawatakuwa wachache, hawatakuwa wadogo, hawatakuwa wanyonge. Kama jina lao lilivyo tai, watakuwa tai, watatawala their territory Bwana, katika umbali na urefu uliowakusudia, na kitengeneza kiota chao juu sana, mahali ambapo nguvu za giza, mapepo na ufalme wa adui hautawafikia katika jina la Yesu. Wamelindwa, wametunzwa na wamehifadhiwa katika jina la Yesu. Magonjwa sio sehemu yao, uharibifu sio sehemu yao, dhambi sio sehemu yao katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaondoa skendo zozote sio sehemu ya kanisa hili. Naondoa usumbufu wowote wa kiserikali na mamlaka zozote zinazohusika katika nchi hii katika jina la Yesu Kristo. Nawatamkia amani, nawatamkia amani, nawatamkia shwari kuu. Baba, ninaondoa separation, ninaondoa magomvi, ninaondoa migawanyiko katika jina la Yesu Kristo. Hapata kuwa na mtoto yeyote wa kanisa hili ambaye atagawa kanisa, atalipasua kanisa kwa jina la Yesu Kristo. Ninamuondolea nguvu hiyo, namuondolea ushawishi huo, ninamuondolea mamlaka hayo katika jina la Yesu. Baba, hawatakuwepo watu watakaomtawala mchungaji kiongozi wa kanisa hili, bali wote watakuja kujitiisha chini ya kanisa hili, ili kuwa na mchungaji mmoja aliye chini ya Kristo katika jina la Yesu. Wamelindwa, wametunzwa na wamehifadhiwa katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen.